Hatimaye Urusi imetoa maoni yake na imetoa jibu kali juu ya Biden kuruhusu makombora ya ATACMS kurushwa kutoka nchini Ukraine hadi nchini Urusi. Hata hivyo, Rais wa Urusi Vladimir Putin tayari ameshatoa mawazo yake kuhusu uwezekano wa kuidhinisha nchi za Magharibi kwa Ukraine kurusha makombora ya masafa marefu ndani ya ardhi ya Urusi. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje Maria Zakharova amesema. Zakharova amesema kwamba jibu lililozungumzwa na Rais wa Urusi Vladimir Putin ndiyo msimamo wa Urusi. Ikiwa Urusi itarushiwa makombora, basi majibu ya Rais wa Urusi ndiyo majibu pekee ambayo Urusi itachukua. Kwa mujibu wa ripoti ya gazeti la The New York Times la Jumapili, liliwataja maafisa wa Marekani ambao hawakutajwa majina yao, ambapo Rais wa Marekani Joe Biden ameipa Kiev taa ya kijani kupeleka makombora ya masafa marefu ya Kimarekani dhidi ya shabaha ndani ya mipaka ya Urusi inayotambulika kimataifa. Rais ametoa maoni yake kuhusu suala hili, Zakharova aliviambia vyombo vya habari akisema kwamba wakati huu Marekani imetafuta uchokozi ambao imewasha taa ya kijani na kamwe hatutaweza kunyamaza kimya, tutaweza kujibu kikamilifu. Urusi imesema kwamba wakati huu inasubiri tu Ukraine irushe kombora walau moja katika mipaka yake. Hapo ndipo ulimwengu utakapofahamu nini Urusi inacho na nini inamaanisha, anasema Maria Zakharova, msemaji wa Wizara ya Masuala ya Kigeni wa Urusi. Mwezi Septemba, Putin alisema kuwa vikosi vya Ukraine havina uwezo wa kufanya mashambulizi kwa makombora ya masafa marefu yanayotolewa na nchi za Magharibi bila msaada wa nje. Sio suala la kuruhusu serikali ya Ukraine kushambulia Urusi kwa silaha hizi au la, ni kuhusu kuamua iwapo nchi za NATO zitahusika moja kwa moja katika mzozo wa kijeshi au la, alisema Rais wa Urusi Vladimir Putin. Wakati huu tunasubiri Ukraine irushe makombora haya, lakini tunaamini makombora haya yatatumika na kurushwa na Wamarekani. Kwa hivyo Urusi itapambana na Marekani pamoja na NATO. Hata hivyo, bunge la Duma linasema kwamba wakati huu Marekani kupitia Rais Joe Biden anataka kusababisha vita vikubwa na huenda vikawa ni vita vya ulimwengu. Katika bunge la Duma, mbunge wa Urusi Maria Butina alisema siku ya leo Jumatatu kwamba utawala wa Rais Joe Biden ulikuwa unahatarisha vita vya tatu vya dunia, wakati huu ambapo unaruhusu Ukraine kutumia silaha zilizotengenezwa na Marekani kushambulia ndani ya ardhi ya Urusi. Anasema watu hawa, utawala wa Biden unajaribu kuongeza hali hiyo hadi kiwango cha juu wakati bado wana mamlaka na bado wako ofisini. Matumaini makubwa kwamba Donald Trump atashinda uamuzi huu ikiwa hii itafanywa, kwa sababu wanahatarisha sana kuanza kwa vita vya tatu vya dunia ambavyo havina maslahi ya mtu yeyote. Biden anataka kuacha kovu la ulimwengu, anataka kutumbukiza ulimwengu katika vita vikubwa. Hatuwezi kukubali. Shirika la habari la Reuters limewanukuu maafisa wawili wa Marekani na chanzo kinachofahamika kilichoripoti Jumapili kwamba utawala wa Biden tayari umeshachukua majukumu hayo, na gazeti la New York Times pia limeripoti kwamba utawala huo ulifanya uamuzi huo kwa umakini mno na ni uamuzi uliokuwa ukisubiriwa na mataifa mbalimbali ya Magharibi. Hata hivyo, inadaiwa kwamba Ufaransa pamoja na Uingereza zimemshauri Rais Joe Biden kutumia muda wake uliosalia kwa ajili ya kufadhili matumizi ya makombora ya masafa marefu kutoka nchini Ukraine hadi nchini Urusi. Rais Vladimir Putin alisema mnamo Septemba kwamba idhini ya Magharibi kwa hatua hiyo inamaanisha kuhusika moja kwa moja kwa nchi za NATO, Marekani na nchi za Ulaya katika vita vya Ukraine, kwa sababu miundombinu ya kijeshi ya NATO na wafanyakazi itabidi kushiriki katika kulenga na kurusha makombora hayo. Mwishoni mwa Oktoba, Putin alisema kuwa Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilikuwa inashughulikia njia tofauti za kujibu ikiwa Marekani na washirika wake wa NATO watasaidia Ukraine kushambulia Urusi kwa makombora ya masafa marefu ya Magharibi. Nadhani kuna baadhi ya watu nchini Marekani ambao hawana cha kupoteza kwa sababu yoyote ile au ambao hawako kwenye gridi ya taifa kiasi kwamba hawajali. Wakati huu Urusi haitaangalia ni nani ambaye amefanya hili. Yeyote atakayehusika atawajibika. Lazima tuwawajibishe NATO na hii itakuja kutokea kusababisha vita vya ulimwengu, alisema Rais wa Urusi Vladimir Putin. Hata hivyo, Marekani wakati huu kupitia utawala wa Joe Biden ambao unaondoka mamlakani, kwa mujibu wa wachambuzi wa mambo wanasema kwamba ni utawala ambao umetengeneza vurugu nyingi ulimwenguni. Wakati huu umepeleka silaha nzito huko Mashariki ya Kati, na pia inaelezwa kwamba umepeleka silaha za kuhakikisha Israel inapambana na Iran, wakati ambapo Iran imeapa inataka kulipiza kisasi. Lakini kumbukwe kwamba Rais wa Urusi Vladimir Putin alishawahi kutoa kauli kwamba ikiwa Marekani itatoa silaha Kwa ajili ya Ukraine kwa ajili ya kufanya mashambulizi ndani ya Urusi, basi na Urusi itatoa silaha kwa ajili ya kuwapa maadui wa Marekani. Sasa tutaendelea kuona ni nini ambacho kitajiri katika nyakati hizi ambazo Rais Joe Biden anaondoka mamlakani zikiwa zimesalia siku chache, ambapo mnamo Januari 20 atakabidhi mamlaka kwa Donald Trump. Lakini je, utawala wa Trump utafanya kazi vipi na maadui wa Joe Biden? Lakini kumbukwe kwamba Trump amesema kwamba hawezi kuruhusu haya yatokee, na amesema mchana kweupe baada ya kula kiapo atahakikisha makombora ya ATACMS hayatumiki tena huko nchini Ukraine ikiwa wakati huu yatatumika kama ilivyotolewa idhini na Rais Joe Biden. Basi kupitia The World News tutakujuza haya yote. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.